Karatu imepakana na Mbulu kwa upande ule, kwa hiyo Manyara iko Karatu. Alafu ukienda moja kwa moja mpaka Monduli, huko kote ni Arusha. Lakini pia ule upande wa barabara ya kwenda Dodoma ile kama Minjingu, kuna boda vile vile ya mkoa wa Manyara sasa na nani.
What's in like mbuyu?
Hiyo ni loji fulani imedesainiwa kama design ya mbuyu.
Hiyo ni lodge.
Kuna baadhi ya vyumba vimetengenezwa kama muundo wa mbuyu kama unavyoona sasa.
Okay.
Ndio.
Mimi nilikuwa nafikiri ni mbuyu umekauka.
Hapana.
Aisa?
Yeah.
Hata ukiangalia katikati unaweza kuona ile solar panel.
Nimeona solar panel lakini kafikiri labda ni mbuyu umekauka, kwa hiyo jamaa ameamua kuweka solar panel.
Ndio.
Kwa hiyo naomba sasa kwamba huo sio mbuyu uliokauka, ni hoteli.
Ni lodge.
Hoteli nikafikiri labda ni
Lakini wewe ichukue tu. There is no need kunani kwa sababu
nataka nisikie sauti yake original pia kabla
Ah, no. Yani hakuna, wewe ichukue tu picha.
Ah.
Fika hapo kwenye nani? Hicho kibao unakiona cha Lake Manyara.
Ambayo inaitwa Great Rift Valley au Rift Valley.
Kwa hiyo ili bonde ndo
Ndio Rift Valley yenyewe. Na Ndio bonde la ufa.
Aha, ndo bonde la ufa hili.
Hili bonde la ufa limeanzia kule Red Sea au Jordan mpaka Mozambique, na imesababishwa na mdidimuo wa volcano. Ile volcano imefanya ardhi kudidimia na kufanya kuwe na kuta za pande mbili. Kwa hiyo umbali wa kutoka hapa tuliko mpaka pale chini ni takriban mita 200 mpaka 250.
Mita
Mita
kwenda pale chini.
Hatua 200.
Hatua 200.
Mpaka 250.
Oh.
Ndio.
Mita 200.
Ni hatua.
Hatua 200 mpaka pale chini. Aha. Na watu wao wanaweza kwenda mpaka kule chini?
Watu wanaweza kwenda mpaka pale chini, kama unavyoona pale kuna barabara. Tutakapozunguka tutaenda tutatokezea pale. Mpaka tutaenda mpaka kule ziwani unavyoona kuna flamingos.
Okay.
Unaangalia Bantuadventurestv.